Kuwa mema. Kwa hivyo tusiache yaumu Ashura. Ni lini? Ni mwezi 10. Mwezi 10 ukiingia mfunguo 4. Huu unamaliza mfunguo 3, natumai utamaliza kwa Jumatatu. Huenda ukaanza Jumanne, huenda au Jumatano, lakini naona kama Jumanne. Mpaka Jumanne 8, funga Jumatano na Alhamis, ndugu yangu, utapata Tasua. Hizo zinakuja Wahesabu tu huu. Huu ukifika 29 takriban insha Allah utaindama. Kwa sababu huu uliindama 30 huu. Huu wa kuingia huu uliindama 30. Kwa hivyo huu bila shaka utaindama 9. Mimi si mwandamishaji, siku zote nasema Allah ndio mwandamishaji. Ni hesabu ilivyo. Sasa ukiindama huu utaindama Jumatatu. Jumanne inokuja baada ya hii hiyo ya tatu hiyo itakuwa mwezi mosi. Hesabu mpaka Jumanne mwezi 8, funga Jumatano na Alhamis. Tasua aloraghibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ashura alosema sisi tuna haki zaidi kwa ndugu yetu, kwa kaka yetu Nabii Musa. Sasa kama kuna watu kukwambia, kuna watu wanaweza kukwambia sio hiyo, sio nifunge ipi basi? Basi tuiulize Misri. Na hakuna kauli hiyo hiyo ya kuuliza Masri, kwa sababu ili tokeo limetokea Masri toka mwanzo wa muadhara. Kama umenifuatilia uzuri, hili tokeo limetokea Masri, na Mtume kalikuta Wanaisraeli wanafunga siku ya 9, siku ya 10, yeye akasema mimi nitakhalifu nao kwa kuanza siku ya 9 na ya 10. Sasa akija kukwambia mtu itakuwa siku sio hiyo, nifunge ipi? Funga Misri ikiwa mwezi 10, itabidi tupeleke telex Misri watuambie ukiindama tu mwezi huu, mwezi 10 ni lini? Hakuna haja hiyo. Mwezi 8, 9 mkia funga ya 9 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kama nitabaki mwakani nitafunga Tasua. Na Ashura aloikubali kwamba sisi tuna haki kufunga zaidi kwa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Ama ila Ashura si chokozi hapa, si chokozi. Tulibabaishwa sana. Sio Ashura, Arafa. Tulibabaishwa sana. Waka wengine hatujui tusimame wapi. Kila mmoja anasema vyake. Lakini la kusikitisha, mimi niliposikia kanda nilisikitika. Na nitatoa masikitiko yangu hapa. Atakayeiona, atakayenilaumu aje anione mwenyewe. Asijibu kwenye kamera. Na hata akijibu kwenye kamera si tatizo. Lakini kwa nini shekhe ukasema pale njoo nione, takufahamisha masikitiko yangu. Kuna waliobabaisha watu katika Arafa, tena kwa bahati mbaya, na wakatoa maneno mimi sikuyapenda. Naweza kusema ni matusi na kudhalilisha watu. Hoja haziwi kama hivyo. Kama vipi? Si chokozi eh? Nasema kule kusikitishwa kwangu na maneno kama hayo, mimi nilisikitika sana. Sasa na hii Ashura sijui itajibiwa vipi. Hii Ashura sijui itajibiwa vipi. Arafa ishajibiwa, Ashura sijui itajibiwa vipi. Samahanini, sina kawaida hii, lakini haya nsije nikaambiwa umezua. Tusikilizeni kwa dakika 3 mpaka 4, alafu nitakwambia vipi nimesikitishwa mimi. Vipi nimesikitishwa, nitasema masikitiko yangu, na kama itakuwa na mimi nimekosea, basi Allah ataweza kunisawazisha. Kuna kijana akasema kusisitiza ya kwamba watu wafunge Jumanne, Jumatano ni sikukuu.
Ukija ukifunga Jumatano, Arafa umemkosa, Arafa hasa umemkosa. Hii iliyopita hii haifunguki, maskini haitaki isikilikane. Arafa mmemkosa, lakini akatumia maneno yake za watu, maneno ya watoto wa watu watakasifu tu. Hamkupata Arafa yoyote, mmempata Fatuma, Mwajuma, Mwatima. Ndo hoja jamani hiyo. Alokuwa hakufunga siku ya Jumatano, Jumanne kuamkia Jumatano, kwanza hakupata yule Arafa, amempata Fatuma, amempata Mwajuma, amempata Mwatima. Kwa majina hayo, Fatuma ni mke wa mtu, Mwajuma ni mke wa mtu, Mwatima ni mke wa mtu, na mtoto wa mtu na ndugu wa mtu. Vipi utafungia kuvuta kwako ndani ya kutaja majina ya watu? Hapa nimesikitika sana. Haitaki kufunguka, ingelikusikilizisheni, lakini haitaki kufunguka. Leo imesema sifunguki kwa sababu labda utamfedhehesha huyo mtu na itamfika ikanda. Mwisho akasema watu wakishaondoka kule, huna Arafa uliomuoa, umeoa kipofu chongo na umeoa kilema. Watu tayari washamchukua Arafa, wanakula hanimuni na wanakula bata. Jamani, we shekhe ndo unatoa mawaidha? Mawaidha hayo watu wakuvute wakuone kwa kutaja. Hapa nimesikitika, na kama atanifata mwache aje inbox. Inbox manake anione personally. Hili mimi simfuati kwa sababu nitakwenda kuchokoza, anifate yeye. Naona umenitolea muhadhara, ndio ulilofanya silo. Huwezi ukataja wake wa watu kulinganisha, inafunguka hiyo. Kama inafunguka ifunguke.
Wewe unasubiri uipate Arafa Mwajuma, na huyo Mwajuma ukimpata pia ushukuru, unaweza ukampata Mwatima. Yaani hakuna Arafa baada ya watu kuondoka Arafa, wala usije ukajipa moyo, lakini hakuna cha lakini, kuna mafungamano makubwa. Arafa. Kisha wewe unasubiri uipate Arafa. Ndugu yangu, huna Arafa utakayempata, utampata Fatuma, na huyo Fatuma ukimpata pia ushukuru.
Fika hajamaliza kudownload,
Wacha itakubali.
hajamaliza kudownload, hajamaliza kudownload eh?
Msamaha nini? Kwa sababu kijana huyu unaona anaingia katika mambo yaliyokuwa sifa ni yake. Ana ilmu lakini kutoa mihadhara kuna fani. Wacha tumsikilize, wanomfuata na wamfuate. Sika na mkashifu, kajikashifu mwenyewe. Hii imensikitisha kanda hii. Kama una hoja toa katika kitabu na sunna, usitaje majina ya wake za watu. Hiyo ndo hoja yangu mimi. Hamna Arafa mlompata, mmempata Fatuma. Fatuma mama zetu. Hamna, ukimpata wewe Fatuma ushukuru, umempata Mwajuma. Mwajuma dada zetu. Ukimfata huyo Mwajuma ushukuru, umempata Mwatima. Ina maana watu wanawapa darja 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 ndani ya mawaidha ya kuwavuta watu ili waamini sera yake, sivyo? Hana skills, hana skills za kuweza kuwaita watu katika uchamungu. Nasema hivyo mimi, hana skills za kuweza kuwaita watu katika Mungu. Akampa kipaji cha kusema, hilo nashukuru. Allah akampa kipaji cha kusema, lakini hajui kutumia ilmu. Atumie ilmu uzuri. Nampa message, atumie ilmu uzuri, itamfikisha pazuri. Si hivyo, na atizame aya ya 6 katika surati Luqman na aya ya 7, na atazame aya iliyomo katika Suratul Baqara, sijui 200 na ngapi ile. Kuna yashri wa yashtari, neno yashri wa yashtari, yeye kashtari hakushri. Kashtari namna gani? Allah anasema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudhilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran kaan lam yasma'ha kaanna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim. Namwambia aziogope aya mbili hizi. Mimi si mfasiri mzuri, lakini Qur'an naifahamu kidogo. Si mfasiri mzuri, na nasema sikujisifu, Qur'ani nishaifasiri mara 6, neno kwa neno, ka surati al-Baqara mpaka qul a'udhu birabbin nas. Mwaka wa 40 huu naranda na Qur'ani. Asifanye maskhara maneno ya kuwavuta watu ili wapate upande wake. Atafute maneno aliyokuwa yamo ndani ya Qur'ani, yamo ndani ya Sunna, ajengee hoja. Fatuma na Mwatima na Mwajuma bado haijawa hoja ya kwamba watu wafunge Arafa kabisa. Kwangu mimi, atoe hoja, hili khilafu zipo, azieleze, asiseme maneno yalokuwa ya kuwavuta watu. Hamkumpata Arafa, mmempata Fatuma, na ushukuru kumpata Fatuma. Hukumpata Fatuma utampata Mwajuma. Ushukuru kumpata Mwajuma, hukumpata Mwajuma utampata Mwatima. Ushukuru kumpata Mwatima. Na mbele inasema huyo watu utakuwa tuweshaoa, weshamchukua Arafa, wanakula honeymoon, wanachinja bata. We shekhe wewe, ndo mawaidha hayo. Tayari Arafa keshaolewa, wewe utaoa huyo huyo chongo kilema, utamchukua hivyo hivyo. Kweli tunakwenda na mawaidha haya jamani? Lazima message ifike, na kama ananitaka aje inbox. Inbox manake aje anione binafsi, lakini naamini haji, na kama atajikaza aje, nitamfahamisha uslubu. Kama yeye kasoma na sisi tumesoma, hatujafikiria tu hao wanazuoni wa kutajwa. Asifanye maskhara na dini, asifanye maskhara na Qur'ani. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann. Mimi si dhanni hapa, lakini kwanza imekuja katika surati al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq au bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun. Lazima atubie. Namwambia hivi hivi kwa sababu itarushwa hii. Imenichoma kweli kweli. Kijana mdogo kuweza kutukana watu kwa kuvutia madhahibu. La, vutia kwa aya, vutia kwa hadithi, vutia kwa maneno. Usinunue maneno, usipange maneno kwa kuwavuta watu wa kuamini kabisa. Ndio hiyo aya ya 6 ya Surat Luqman na ifasiri na aya ya 7 Na sura Luqman. Na kama ataona hakufanya kosa, zinamgusa hizi aya.